Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu, alhamdulillah rabbil alamin, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka 1446 sawa na mwaka 2025. Ndugu yangu, Ramadhani tumeipata ni rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kama ndugu yangu unavyoonekana, shekhe ni imamu, nasaha gani ambao unaitanguliza kwa Waislamu wote Burundi nzima?
Naam, ndugu yangu, kwa nasaha naweza nikatoa kidogo, kwa kuwa hii ni fursa na ni neema ambayo tuliipata ndani yake, na pia ni neema tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa sote tupo Waislamu na kuidiriki mwezi huu wa Ramadhani.
Naam, ndio. Naam,
Maana kuna wengi walitamani kudiriki mwezi huu lakini hawakujaliwa.
ndio,
Kwa hiyo itakuwa ni hasara kubwa sana kuona mwezi huyu unaisha hali ya kuwa bado ngali kwenye mambo ya upuuzi.
ndio,
Na maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kuwa aliangukia pua yule ambaye Ramadhani itaisha bila kupata msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala.
sallallahu alaihi wasallam. Na ni yapi ambayo unayatanguliza kwa wale ambao Allah amewafungulia dunia wakamiliki? Je, unawaomba nini na wafanye nini?
Na mnachowaomba kwa wale ambao walitutangulia kupata uwezo, wakumbuke wale ambao wapo chini yao.
Naam, kweli.
Wasiwatizami tu wale ambao wako sawa nao uwezo, bali kuna wale ambao wapo chini, wapo duni, hali yao ziko chini sana.
Naam, ndio.
Na kuna wengine wengi wamejiandalia kujaza stoke ndani za maftari, na hali ya kuwa kuna wengine hawajui hata watapata nini.
Naam.
Kumbe tuwatizame wale ambao wapo chini, tusitizame wale ambao tuko sawa nao nivo.
Kwa kweli naomba Mwenyezi Mungu atubariki na kubariki wewe na abariki Waislamu wote duniani na atupe mazuri katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumepata neema ya Uislamu na mpaka leo tukaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni zipi fadhila na ubora na furaha ya huu mwaka maadamu Allah amekupa uhai sawa na kukutana na Ramadhani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu amenifikisha kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, naona ni fadhila kubwa sana.
Naam, alhamdulillah.
Namshukuru kabisa.
Ndiyo. Na ni yapi mazuri ambayo unayaona katika jamii yetu sawa na Ramadhani hii?
Naona mazuri, wanasaidizana, watu wanakuwa watu wazuri, wanapendana.
Ndiyo. Naam, wanapendana.
Nakuwa ni fadhila kubwa.
Ni zipi hisia za wale ambao labda hawana daku wala futari? Wewe kwako unajihisi aje?
Najihisi labda Mwenyezi Mungu angeniwezesha ningewasaidia, maana kusaidizana ni vizuri kama kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani unapata fadhila nyingi, unapata thawabu nyingi ukisaidia mwenzako.
Naam, na unawaambia watu gani ambao Mwenyezi Mungu amewainua daraja sawa na mwezi mtukufu wa Ramadhani? Je, wafanye nini? Na kusudia wale ambao Allah amewafungulia riziki, je, wafanye nini?
Na Mwenyezi Mungu mwenye aliwafungulia riziki wanapaswa wasaidie wenye hawana.
Ndiyo.
Naam.
Basi ni hayo tu machache kwa ufupi. Tunamwomba Allah tukubalie ibada yetu ya somo ya Ramadhani ya leo.
Amina ya Rabbi.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi ndugu yangu, unaonaje Ramadhani ya mwaka huyu?
Alhamdulillah ala kulli hali.
Ala kuli hali, una hisia gani na ndugu zako ambao labda hawana futari na wewe labda una futari, au unasema nini?
Naam. Da, kiukweli ni jambo ambalo linaumiza sana, linaumiza sana kuona kuna Waislamu kwa sasa wanaweza kafuturu vyakula tofauti hata kama 10, ila kuna mwingine amekosa hata ile sahani, nusu ya sahani ya kufuturu ameikosa.
Inaumiza sana. Naam, ndio. Naam, naam. Na unawashauri nini?
Ni jambo linauma sana.
Unawashauri nini? Wafanye nini?
Kitu nachoshauri kikubwa ni kuwakumbuka wale ambao tuliweza kuwasahau, ndio jambo kubwa ambalo naweza nikasema, na kuwakumbuka ni kuwafikishia kwao, ndio inshallah.
Naam, vizuri sana. Na ni zipi Naam. Na ni zipi dua ambazo unazozitanguliza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Dua muhimu na yenye bora ni Allahumma balighna Lailatul Qadri.
Naam, naam, alhamdulillah.
Hiyo ndio yenye nguvu, kwa sababu ni usiku ambao kila mmoja Muislamu katika umoja wetu Muislamu anakuwa anatarajia hiyo siku, sababu ni siku ya mabadiliko sana.
Naam, naam, masha Allah. Na unawahusia nini vijana kama wewe sawa na mwezi mtukufu wa Ramadhani huu?
Vijana kama Vijana kama mimi chenye naweza nikawahusia cha muhimu ni kuzifanya zile ibadati ambazo si ulikuwa ufanya uzoei kufanya, uzidishe, na zenye ulikuwa unafanya ukithirishe kuzifanya, ili uone kama unaweza kupata rehema yake Allah katika huu mwezi.
Naam. Ndio. Naam. Naam. Nakutakia amani ya Mungu na siku ya leo ni baraka na Ramadhani karim.
Allahumma
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Tawakkul TV imekutana na wakina dada wazuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Dada yangu, jina lako nani?
Naitwa Mariam Twaibu,
Mariam Tayyib. Alhamdulillah. Unatokea wapi muda huyu?
natokea masomo ya Qur'an.
Sehemu gani?
Cibitoke, barabara ya 5, Markazi Al-Hikma.
Naam, Markaz Al-Hikma pale kwa Sheikh Rajab.
Ndiyo,
Na yale masomo yanahifadhisha Qur'ani eh?
ndiyo,
Alhamdulillah. Na ni juzu ngapi ambazo wewe ushazihifadhi?
niko juzu la 5.
Juzu la 5. Tunakuomba tusomee moja miongoni mwa sura za ndani ya Qur'ani insha Allah, au aya ndani ya Qur'ani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur.
Masha, dada yangu, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni yapi mazuri ambayo umeshakutana nayo katika jana na leo tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, cha kwanza jana nilikuwa nimeenda kwa harakati kuangalia wagonjwa.
Ndiyo. Masha Allah.
Nikatoka kwa harakati nikaenda kukikao, wakatufundisha jinsi tunaweza kujikamata mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Alhamdulillah rabbil alamin. Vipi, unawaonaje watu? Je, ikiwa kama Allah amekufungulia dunia, amekupa riziki, je, utafanya nini wewe?
Kivyangu mimi, cha kwanza nitasaidia watoto wa yatima.
Alhamdulillah.
Cha pili nitafungua madrasa ya Qur'an.
Masha Allah, takbir, Allahu akbar.
Cha tatu nitasaidia wazazi wangu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Allah, naomba Allah kubariki na mbariki ndugu yako na mimi na kameramen wetu. Tunamwomba Allah tukubalie ibada yetu ya somo ya Ramadhani.
Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.